Condemn mambo ya abduction with the strongest word possible. Mr. Speaker, mimi nimekuwa abductiwa, nikafungwa 3 years, nikaachiliwa 3 good years.
Hiyo ulirepu kuku nyumbani.
Nyumbani. Haya,
Wewe uliiba bwana.
Yeye anasema hiyo ni uongo. Hiyo mambo ya kulipa watu wa media wengine anasema hakuna media alilipa.
kulikuwa na vita Kisumu kati ya China Squad na America Squad, na mimi nilikuwa katika American Squad, na tulikuwa tunapinga mtu by then ilikuwa CID, haikukuwa DCI ya saa hii. Nikachukuliwa, nikawekwa ndani 3 good years. Kama mnasema sio abduction, mimi najua ilikuwa abduction. Nasema hivi, vijana wenye wanakuwa abducted, tuache kutumiwa na wanasiasa. Mwanasiasa anakuja anakupatia pesa juu mwanasiasa ametengeneza pesa. Ukiangalia Kiplagat ni mtu ako 24 years. Ukiangalia Kibet ni mtu ako under, hao watu wote wako under below 27 years below. Hao watu hawana pesa lakini wako na akili. Tukitoka shule kulikuwa na jamaa mwingine pia alikuwa amefanya industrial chemistry, alikuwa na akili na alikuwa anajua kutengeneza nini hii explosive. Alikuwa anatumika na hata mimi nilikuwa natumika juu mimi ni IT. Tulikuwa tumetumika vile hao vijana wanatumika. Mr. Speaker, it is high time to condemn. Tukataze vijana wetu wasitumike na wanasiasa kupinga serikali. Kama mtu anataka kupinga serikali, mwambie akuja apinge serikali. Nilisema hapa kuna avenues ya kupinga serikali, kuna maandamano. Ukiona serikali ni mbaya inafanya vitu mbaya, unaenda unavaa gunia, unabeba miti, unaenda unatembea mpaka town.
Tutauliwa, tutauliwa.
Hata social media, lakini usitumike. Kuna wajamaa fulani walitolewa kwa serikali, wako hapa juu wanajiita watu wa mlima, wanatumia vijana vibaya. Mtu kama Rigathi Gachagua anatuambia vizuri, anajua hao watu. Si akuja tuambie nani wewe. We Jimmy Wanjigi wanatumia hao vijana vibaya. Katika maandamano ya sisi tumeongoza maandamano, sisi na Raila Odinga. Usaiona tulienda kuandamana mpaka parliament. Hatukuwahi kanyaga. Juu hao watu walikuwa wanatumika na hao watu wa mlima. Wanaenda hadi parliament. Parliament sio mahali pa kwenda kucheza. Na summarize, Mr. Speaker. President, usituzi president. Don't go again. Kama uko na issue na president, unakuja kwa media unamwambia Mr. President, hapa umefanya makosa, rekebisha, atarekebisha. Usiweke president kwa casket. Hiyo hautakubaliwa.
Kwa media huyo kasoro.